Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mtani Online? Leo tumefika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa almaarufu Lupaso, uwanja ambao umefanywa makubwa, lakini haya ni mazoezi ya Simba Sports Club kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya APR kwenye tamasha lao la Simba Day. Kama unavyofahamu, Simba kesho watakuwa na mchezo dhidi ya APR kutoka pale Rwanda, na haya ni maandalizi, na kama unavyoona wachezaji hapo wakiwa wanajaribu kunyoosha misuli, lakini pia kujaribu kujiweka sawa, na kama unavyoona kocha Suleiman Matola, lakini pia wachezaji wapya, unamuona Okejepha akiwa kwenye eneo hilo, unamuona Mohamed Hussein Zimbwe ambaye jana yeye ndio mchezaji pekee ambaye aliweza kupata ile tuzo ya kuingia kwenye kikosi bora cha msimu mwaka 2023 mwaka 2024. Na hilo zoezi ambalo wanalifanya hapo ni zoezi maalum kwa ajili ya kujiweka sawa viungo, kuweka mikono sawa, lakini pia kuweka miguu sawa kwa sababu inagusa sehemu kubwa. Kama unavyomuona Fabrice Ngoma akiwa anajitingisha hapo kwa ajili ya kujiweka sawa. Unamuona Freddy Michael funga funga, mmoja wa wachezaji ambao msimu wa mwaka jana uliomalizika watu waliongea mengi sana, lakini aliwa prove wrong. Inawezekana msimu unaoenda kuanza akawa ni wa kitofauti zaidi, lakini kwa mbali lasa hizo unamuona Awesu Awesu akiwa anajaribu kujiweka sawa. Mmoja wa wachezaji ambao akiwa na KMC msimu uliomalizika aliimbwa sana kwa kiasi kikubwa, lakini unamuona Fabrice Ngoma mchezaji raia wa Kongo ambaye msimu mwaka jana pia akiwa na kikosi cha Simba haukuwa mzuri sana kwa sababu walimaliza kwenye nafasi ya tatu, lakini unamuona Kelvin Muvunga, mtu ambaye anahusika kwa ajili ya kukusanya data za wachezaji hasa wanapokuwa kwenye mazoezi, lakini pia baada ya mechi. Na itakumbukwa tamasha la Simba Day lilianza kwenye miaka ya 2009 na Simba unaweza ukasema ndio waasisi wa haya mazoezi, kwa sababu wameonekana kuwa na mwendelezo, lakini pia hata kwenye ishu yao ya hamasa wamekuwa wakifanya vizuri. Lakini hao ni makocha wengine ambao ni makocha wapya wa benchi la ufundi wa klabu ya Simba wakiongozwa na Fadlu Davids.
Pasha kwa maana misuli yao vizuri kuweka sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Lakini moja ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi hapa uwanjani ni kumuona Kibu Denis Kibu Denis akiwa amerejea kwenye kikosi cha Simba baada ya kuondoka.
Tazama akiwa akiwa jaribu mazoezi
Unajua kulikuwa na maneno mengi kwamba yawezekana
jana wakati anatoa tuzo
Kibu Denis akapewa akapelekwa kwenye kamati ya nidhamu, lakini baada ya kurejea kwake moja kwa moja ameingia kwenye kikosi na kuanza kufanya mazoezi.
Shaban alifanikiwa au kuchukua tuzo Simba ameshika na amepewa kushoto wazito
Mimi nakuachia kidogo utazame mazoezi yanavyoendelea, lakini pia uangalie utimamu wa wachezaji wao wenyewe.
kikosi ndani Saidi Musa yuko hapa, na Kasi Ojefa yuko hapa, Steven Mukwala wako hapa, lakini pia na Yusuf Kagoma huyu ambaye unamtazama yuko hapa akiwa amekaa karibu kabisa kulia kwa Edwin Balua, naye akiwa anaendelea kupasha misuli. Huyu ni mchezaji mpya, mmoja ya sajili ambazo watu wengi walikuwa wanazisubiri kwa hamu kwa kweli, na hatimaye tukaona anatambulishwa pale hilo jezi. Ambapo unatazama Simba wanaendelea kikosi chao, wanaendelea kukiweka sawa. Kesho uwanja wa Tanzania Taifa chini kesho.